إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku haya matukufu, masiku ambayo yana fadhila kubwa, masiku ambayo thawabu zinazidishwa kwa wanaofanya amali njema. Ndani ya masiku haya kuna siku moja bora kuliko siku nyingine katika siku hizi, nayo ni siku ya Arafa, siku ya kusamehewa madhambi, siku ya watu kuachwa huru na moto, siku ambayo dini hii imekamilishwa katika siku hiyo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha neema zake katika siku hiyo ya Arafa. Fi al-Bukhari an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: jaa rajulun min al-yahud ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu faqala: ya amira al-mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Katika Sahihi al-Bukhari, mtu mmoja Myahudi ambaye anaitwa Ka'b al-Ahbar alikuja kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na kumwambia, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya moja katika kitabu chenu Qur'ani mnaisoma. Law alaina ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida, lau aya hiyo ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungefanya siku hiyo iliyoshuka ni Idi. Law alaina ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ayu aya, ni aya gani hiyo? Qal al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ka'b al-Ahbar anamsomea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aya hii.
Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii ndiyo aya ambayo lau ingeshuka kwetu Mayahudi tungefanya siku hiyo iliposhuka kuwa ni Idi. Allah aliposema leo nimekukamilishieni dini yenu na pia nimekutimizieni neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Myahudi huyu, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal makana alladhi nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa waqifun يوم الجمعة عشية يوم عرفة وكلاهما بحمد الله لنا عيد. Umar bin Khattab anamjibu Myahudi huyu, anamwambia naapa kwamba mimi najua siku iliposhuka aya hiyo na mahali iliposhuka aya hiyo. Aya hiyo imeshuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama jioni siku ya Ijumaa, jioni ya siku ya Arafa. Na walillahi alhamd, siku zote mbili hizo kwetu ni Eid. Wakilahuma bihamdillah lana Eid, siku hizo zote mbili kwetu ni Eid. Msifikiri sisi tumeghafilika na siku hiyo iliposhuka aya hiyo. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake katika aya hii yaqul almuslimun, iliposhuka aya hii, fala yahtajuna ila dinin ghairihi wala ila nabiyin ghairi nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Waislamu hawahitaji dini nyingine kuliko dini hii, wala hawahitaji mtume mwingine kuliko mtume huyu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo ni siku adhimu, ni siku kubwa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini hii ya Kiislamu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza neema zake kwa Waislamu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia dini hii ya Kiislamu kwamba ni dini ya haki. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mama Aisha radhiyallahu anha fi sahihi Muslim anasema, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa wa innahu layadnu fayubahi bihim thumma yubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula. Mama Aisha radhiallahu anha akielezea utukufu wa siku hii ya Arafa katika sahihi Muslim, Mama Aisha anasema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa, hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha watu huru sana na moto kuliko siku hii ya Arafa. Na siku hii ya Arafa, wa innahu la yadnu, anawakurubia waja wake, thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakharisha na wale waja wake kwa malaika. Fayaqul, anawaambia Allah malaika, ma arada haula, hawa walioko katika uwanja wa Arafa wanataka nini? Allah subhanahu wa ta'ala akijifakharisha kwa malaika na wale waliohudhuria pale Arafa. Ma arada haula, hawa wanataka nini waliohudhuria Arafa? Wamekwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kutaka maghfira, wafutiwe madhambi yao. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah akisherehesha hadithi hii anasema Wa fi hadha alhadith dhahiru ad-dalala fi fadli yawmi Arafa wa huwa kadhalik. Hadithi hii inaeleza wazi wazi fadhila za siku hii ya Arafa, na ndiyo hivyo kwamba ni siku adhim, ni siku yenye fadhila kubwa. Ibn Abd al-Barr rahimahullah al-Faqih al-Maliki يقول هذا الحديث يدل على أنهم مغفور لهم. Hadithi hii inafahamisha kwamba watu walioko pale Arafa ni wenye kusamehewa madhambi yao. Fa innahu la yubahi bi ahli al-khataya illa bitawbati wal ghufran. Allah hawezi kujifaharisha na watu wenye madhambi isipokuwa baada ya kuwasamehe madhambi yao. Wallahu a'lam. Ibn Abdul Barr al-Faqih al-Maliki anamalizia maneno yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha na waja wake ambao tayari amewasamehe madhambi yao. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kujitahidi kufanya ibada hasa hasa siku hiyo ya Arafa, kusali, dua, kutaka maghfira, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqa, ili tuwe ni katika wenye kusamehewa madhambi yetu, ili tuachwe huru na moto. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema hadha amun li jami'i almuslimin, jambo hili la kuachwa huru na moto siku hiyo linaenea Waislamu wote, sio wale pale tu walioko katika mawqif. Ibn Abdul Barr Ibn Rajab al-Hanbali anasema hivyo, hadha amun li jami'i almuslimin, jambo la kuachwa huru na moto, jambo la kusamehewa madhambi linawaenea Waislamu wote siku hiyo ya Arafa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusamehewa madhambi na katika wenye kuachwa huru na moto. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Arafa ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameihusu kwa kutaja ibada ya siyam. Ni siku tukufu, ni siku bora, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihusu kwa kutaja ibada ya siyam. Kwa hiyo kama katika sisi kuna watu ambao hawakufunga siku hizi 8, basi wasiwache kufunga siku hii ya Arafa ambapo Mtume sallam ameihusu kwa ibada hiyo ya siyam. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sawmi yawmi Arafa faqala yukaffiru as-sanata al-madiyah was-sanata al-qabila. Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kuhusu siku ya saumu ya siku ya Arafa, akasema hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Saumu ya siku ya Arafa hufuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao, kuonesha fadhila kubwa za saumu hii ya Arafa, siku ya Arafa. Utukufu wa siku ya Arafa na utukufu wa saumu hii ya Arafa unafuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Kwa kama mtu hakufunga siku hizi 8, asikose kufunga siku hiyo moja, siku ya Arafa ambayo ni Jumatatu kwa mwaka huu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni saumu ya siku ya Arafa.
Hii ni saumu ya siku ya Arafa. Tufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza Waislamu wafunge siku hii. Mtume aliulizwa kuhusu saumu ya siku ya Arafa. Hadithi nyingine Mtume anasema siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ila Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Saumu ya siku ya Arafa, mimi natarajia kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita, mwaka ulio kabla yake na mwaka ulio baada yake. Saumu ya siku ya Arafa, si saumu ya siku ya 9 ya Dhulhijja. Mtume anataja siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, si saumu ya tarehe 9 ya Dhulhijja. Kwa hiyo kufunga ni tarehe 9 ya Arafa, siku ya Arafa, si tarehe 9 ya Dhulhijja. Ni siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni ipi? Siku ambayo mahujaji wanasimama pale Arafa, ndiyo siku ya Arafa na ndiyo siku ya saumu, si siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja. Lafzi la hadithi halikuja hivyo. Kwa hiyo anayetaka kufunga siku ya Arafa kwa mwaka huu afunge siku ya Jumatatu, ndipo mahujaji wanakuwa pale katika uwanja ule wa Arafa. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili Al-Usuli hafidhahullah aliulizwa baada ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah kusema likulli baladin ru'yatuhu, kila watu waangalie mwezi wao, kila watu waangalie mwezi wao, wafunge na wafungue. Hapo hapo baada ya kusema hivyo akaulizwa swali hili kama ninavyonukuu: idha kana yaumu Arafa, idha kana yaumu Arafa fi almamlaka wa huwa alyawm at-tasi' indahum huwa alyawm ath-thamin indana famadha nasna. Ikiwa siku ya Arafa kule Saudia ni tarehe 9, sisi huku kwetu ni tarehe 8, je, tufanye nini? Sikiliza jawabu la Sheikh Suleimani Ruhaili hafidhahullah. Anasema amma binisbati li Arafa fa Arafa fi baladin wahid laysa fi buldan. Arafa iko katika mji mmoja tu, haiko katika miji mingine. Hakuna Arafa Kenya wala Tanzania wala Uganda wala Nigeria. Arafa iko mji mmoja tu, ni mamlaka. Yaqul fal'ibratu bil mamlaka بالنسبة ليوم عرفة، العبرة بالمملكة السعودية, ndiko kuliko na Arafa. Kwa hiyo anasema na kuendelea. Kwa hiyo ikiwa siku ya Arafa kule kwenu ni siku ya 8, fungeni tarehe 8 kwenu. Tarehe 8 yenu fungeni. Ikiwa kule ni tarehe 9, nyinyi ni tarehe 8, fungeni hiyo tarehe 8 yenu, kwa sababu watu wako Arafa. Mkifunga tarehe 9 yenu, ni Arafa gani mnayofunga? Jawabu la Sheikh Suleimani Ruhaili hafidhahullah, si mimi, sio mimi, ni jawabu la Sheikh Suleimani Ruhaili al-Usuli. Ikiwa tarehe 9 kule mamlaka ndiyo Arafa, kwenu ni tarehe 8, fungeni tarehe 8, msifunge tarehe 9 yenu. Mkifunga tarehe 9 yenu, mnafunga Arafa ya nani? Kuna Arafa hapa Mwandoni, sijui Kisauni kuna Arafa? Arafa iko mamlaka, iko Makka. Kwa hiyo watu wafunge siku ya Arafa, mahujaji wako uwanja wa Arafa, ndiyo siku ya Arafa, ndiyo saumu yaumi Arafa. Mtume hakusema siyamu yaumi tasi' min Dhilhijja. Angalia Muharram, saumu Ashura. Saumu Ashura ni saumu ya tarehe 10 ya Muharram. Siyamu yaumi Ashura imekuja lafzi hilo, tarehe 10 ya Ashura ya Muharram, lakini hii imekuja siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa. Arafa ni kule, lazima tufuate kule, twataka hatutaki, twapenda tunachukia. Jawabu la Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah. Kwa hiyo watu wafunge Jumatatu kwa mwezi huu. Sasa siku ya Idi, wewe swali Idi ya Alhamisi, Jumatano, zote ni siku za Idi. Swali.
Lakini saum ni saumu yaumi Arafa. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ni khas kwa wale ambao hawako kule Arafa. Ni sunna kwa wale walioko Arafa kufungua siku ile wasifunge, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume taraka siyama yaumi Arafa kwa sababu alikuwa pale katika uwanja wa Arafa. Kwa hiyo kwa mahujaji siku hii ya Arafa si sunna kwao kufunga. Sisi ambao tuko huku, sisi ni sunna kufunga siku ile ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Arafa, Ibn al-Qayyim rahimahullah anaeleza sababu kwa nini mahujaji hawafungi siku hii ya Arafa. Kwa nini hawafungi siku hii? Yaqul li'annahu yawmu 'idin 'inda ahli al-mawqif. Hii siku ya Arafa ni siku ya Idi kwa wale walioko pale Arafa, ni siku ya Idi, na siku ya Idi watu hawafungi. Kwa hiyo hii ni sababu ameelezea Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema lijtimaihim kajtimai nnasi yawm al-Eid, kwa sababu ya mkusanyiko wao mahujaji pale kama watu wanavyokusanyika siku ya Idi. Kwa hiyo si sunna kwa mahujaji kufunga siku hii. Wa ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhalik kama rawa ahlu sunan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yawm Arafa wa yawm an-nahr wa ayyamu Mina iduna ahla al-islam. Mtume anasema siku ya Arafa na siku ya Idi na siku hizi za Mina, ayamu tashriq, ni idi zetu sisi Waislamu. Yaumu Arafa wa yaumu Nahr wa ayamu Mina iduna ahla al-Islam. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Arafa kuna dua adhim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiikariri sana dua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, والحديث في صحيح الترمذي صححه الشيخ الألباني رحمه الله، يقول: خير ما قلت أنا، خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Hii ni dua na ni dhikri adhim inayosomwa siku ile ya Arafa. Kila mmoja wetu, wale walioko katika maukifi ya Arafa, sisi tunatakiwa tukariri kariri dhikri hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanasema maulama, kama Muislamu anataka kusamehewa madhambi yake, kama Muislamu anataka kuachwa huru na moto, basi afanye mambo yafuatayo. Kwanza, afunge siku hii kama alivyoelekeza na kuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa. Pili, ajiepushe na muharramat, ajiepushe na mambo yenye kuharamishwa. Tatu, akariri na akithirishe tauhid, shahadatu tauhid bil ikhlas, kwa kusoma dhikri hii, kwa kuisoma dhikri hii na kukithirisha kusoma dhikri hii, Allah subhanahu wa ta'ala inatarajiwa kumsamehe madhambi ya mtu huyo aliyetekeleza mambo hayo matatu. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك.